Nadhani kuna siri moja kubwa sana duniani ambayo ukifahamu hiyo, kama wewe ni mfanyabiashara wa biashara ndogo, ya kati au kubwa, biashara yako inayo nafasi ya kuweza kusalimika na kukua kubwa. Lakini siri usipoijua, hii siri itaishusha biashara yako chini. Naitwa James Mwang'amba, mwandishi wa vitabu, public speaker na kocha wa wajasiriamali, viongozi na watu ambao wanafanya ujasiriamali wa taarifa. Kwa hivyo hapa niko Success Path Network na nataka nikushirikishe juu ya hii siri kuu ambayo kama ukiifahamu, uwezekano wa kufaulu kwenye biashara kwenye kiwango chochote kile unaongezeka sana. Nayo ni uwezo wa kuwajali wateja kwa viwango vya juu. Uwezo wa kuwajali wateja kwa viwango vya juu. Sasa naomba ujiulize swali hili, kwa nini makampuni kama bank mbalimbali, makampuni kama ya simu haya, kwa nini yanawafundisha sana wafanyakazi wao tena na tena na tena na tena? Wana budget, wana mafundisho yasiyokoma, kwa sababu wanajua kwamba wasipowafundisha watu wao kuwajali wateja, watawapoteza wale wateja. Kwa sababu usipomjali mteja wako, yuko mtu mwingine atamjali na atamnyang'anya kutoka mikononi mwako. Sasa basi, kimsingi ni kwamba kila mtu anatakiwa afahamu kwamba ziko ngazi nne za kuwaridhisha wateja. Ziko ngazi nne za kuwaridhisha wateja. Na wakati naziongelea ngazi hizi, naomba unisikize kwa makini ili uweze kufahamu wewe hadi sasa hivi unawaridhisha wateja kwenye ngazi ipi. Ngazi ya kwanza ya chini kabisa, sawa, inaitwa kutimiza au kukutana na mahitaji ya wateja wako, meeting your customers expectation. Yaani maana yake unachokifanya ni kweli unakutana na matarajio ya wateja. Kwa mfano, mteja amekuja dukani au amekuja ofisini kwenu au amepiga simu, umempa kile alichokitarajia. Hiyo ni level ya chini, ni basic level ambayo watu wengi wanaoperate kwenye level hiyo. Of course, level ya chini zaidi ya hiyo ni maana yake ni hata kuto kutimiza hayo matarajio, maana yake ni kwenda kwenye negative, ni huduma mbaya, right? Lakini nataka kuassume kwamba tayari huduma ni nzuri. Haya, hiyo ni ngazi ya kwanza. Lakini hiyo ngazi haitutoshi kuweza kushindana kwenye ushindani mkali ulionao. Pengine unaweza ukaona kuna watu wengine wanaoperate kwenye ngazi namba 2 hapo. Kwa hiyo tumetoka namba 1 tunakuja 2. Namba 2 ni kuvuka matarajio ya mteja. Maanake mteja amekuja labda amenunua hizi marker pen, eh? Lakini wewe badala ya kumpa tu hizi marker pen ukaamua umpe na kikombe au ukampa na kitu cha kuwekea zile marker pen. Maanake umeexceed expectation. Kama uko benki, mteja amekuja kuchukua pesa shilingi 50,000, unaamua kwenda kuchukua bahasha, unamwekea ile fedha. I mean, hakuwa anategemea kwamba ungempa bahasha, umevuka matarajio. Well, hapa tunaweza tukasema tunayo nafasi fulani, japokuwa bado. Sasa ngazi inayofuatia hapo ni ngazi ya tatu ambayo inaitwa ni kumdelight mteja wako. Kumdelight ni kumfanya mteja wako akawa na furaha kwa sababu umefanya jambo fulani. Kwa hiyo ndio kusema yes, alikuja akataka marker pen, sawa, ukamtimizia kwa ile ngazi ya chini ya kumeet his expectation ukampa. Lakini pengine uka exceed expectation ukamwekea kwenye chombo. Sasa kudelight ni pale ambapo labda unamuita mpaka kwa jina lake. Unasema, oh Mr. Abdalla, karibu sana bwana. Oh Mr. J4. Oh Mr. Nani, karibu bwana, tunafurahi kuwa na wewe. Unaona, ghafla unamfanya anaanza kufurahi kwa sababu umemjali mpaka jina lake unalifahamu. Mimi wanasikitika, unaweza kuwa unakwenda sehemu unapata huduma mara nyingi, kwa mfano kwenye duka labda la M-Pesa, lakini mara zote unakwenda au unajaza mafuta kwenye sehemu, hawakufahamu jina lako, hawakujali hata siku moja. Hiyo ni huduma mbaya ambayo kwa kufanya tu hivyo tayari unaweza ukajikuta unaoperate kwenye ngazi ya tatu. Sasa basi, ipo ngazi ya nne. Hii ngazi hapa, kwa sababu tumeanza na chini ni meeting expectation, tukaja kwenye exceeding expectation, delighting your customers. Ya nne ni ngazi ambayo tunaita ni amazing your customers. Yaani ni kumfanya mteja wako aseme maneno haya mimi huwa napenda. Utasikia mteja anasema wow, I say hii bucha bana, kweli kiboko. Wow, I say hii hospitali, wow, hii saloon. Ni pale unapofanya vitu ambavyo vinamfanya yule mteja wako aseme kweli siwezi kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa mfano wetu, kama mteja angekuja sisi tuna stationery, tunge meet expectation kwa kumpatia, tunge exceed kwa kuweka kwenye kopo, tunge delight kwa kumuita jina lake. But guess what?
Kama ni mteja ambaye tunamfahamu vizuri, kuanzia anapopaki gari pale, tungekwenda kumpokea kwenye gari kama inawezekana. Oh, Mr. Abdallah, karibu sana bwana. La, sijakuona siku mbili tatu. Vipi familia yako? Right? Kuna hoteli moja nilikwenda Kahama, sitakuja kusahau. Ni hoteli tu ya kawaida. Lakini nilishangaa kwamba nilipokelewa mizigo yangu toka getini. Hii nadhani kwa ni jambo la kipekee. Hiyo sasa walinifanya yani nikawa amazed, nikasema wow, sawa jamaa hawa. Unaweza ukaenda hata hoteli ya nyota 5, hamna mtu anayekupokea mizigo yako, okay? Lakini kuna njia nyingi za kumwamaze mteja. Zile ambazo ni level za juu kabisa za kimataifa ni pale ambapo unakuwa unamfuatilia mteja mpaka unajua kabisa kwamba sasa wameishiwa marker pen, right? Na pale unanyenyua simu, unawapigia, unasema jamani, kampuni fulani fulani vipi, nafikiri tarehe hizi huwa mnakuwa mmemaliza marker pen, niweze kuwaleteni? Ya, ni kweli bwana, tafadhali tuletee. Pale unakuwa umewa amaze kwenye level za juu kabisa, kwa sababu umeanticipate kile walichokuwa wanakitaka. Kama unafanya labda kwenye taasisi ya kifedha, ni pale ambapo unajua sasa kipindi hiki mteja fulani huwa anataka financial report, right? Apelekewe. Basi au anataka kupata ile bank statement, unamprintia, unampelekea bila hata yeye kuuliza. Hapo unakuwa umemwamaze. Lakini njia nyingine nzuri zaidi ya kumwamaze au njia ambayo ningeshauri ni kujua mpaka sherehe za wateja wako, sherehe za siku za kuzaliwa za wateja wako. Unapomfanyia party, unamfanyia surprise, unampigia simu, unampa zawadi. Ndugu yangu, ziko njia nyingi sana. Na hivi sasa namalizia kitabu changu cha huduma bora kwa wateja. Nadhani kikitoka kitakusaidia sana. Lakini vitabu vyangu vya Mpenyo pamoja na Breakthrough kunazo chapter kabisa ambazo nimeelezea jinsi ya kuweza kubadilisha kutoka kwenye huduma ya kawaida mpaka kuwa huduma bora kabisa ya wateja. Kwa hiyo nini sasa ufanye baada ya kuyasikia haya? Kwanza, kafanya mabadiliko ya haraka kutokana na ulichokisikia hapa, kafanya changes. Lakini namba mbili, amua kujifundisha zaidi kuhusiana na kumjali mteja. Na kama una timu ya watu kadhaa, wafundishe watu wako au omba mtaalamu aje kuwafundisha, wa train. Alafu mara kwa mara zungumzia watu, zungumzia ili somo mpaka iwe ni jadi kwenye ofisi yenu, kampuni yenu, na ikiwezekana kabisa toa zawadi na bakshish, reward watu wanaotoa huduma bora kwa wateja. Nimalizie kwa kusema kuna rafiki yangu mmoja ana hospitali kule maeneo ya kanda ya Ziwa. Ukifika kwenye leo hospitali utafikiri umekwenda kwenye hoteli. Watavyokujali kuanzia unavyopaki au unavyoshuka kwenye gari, mapokezi, unapokwenda kwenye department mbalimbali. Yote hiyo ni kupitia training mbalimbali, hususan training zetu ambazo zimeweza kuwasaidia sana. Nafurahi sana kwamba umenisikiza toka mwanzo. Naitwa James Mwang'amba hapa Success Path Network. Mimi ni public speaker, natoa mafunzo haya kwa kampuni. Kama mko tayari au ni kikundi cha watu, tunaweza tukawafikishieni huduma hii. Ni mwandishi wa vitabu mbalimbali na ni kocha wa mafanikio kwa ajili ya wafanyabiashara, viongozi na watu wote wanaofanya shughuli za ujasiriamali taarifa au infopreneurship. Asante sana, mpaka wakati ujao, kwa heri.